Habari yako?
Nzuri.
Inaonekana wewe ni mgeni hapa.
Mbona uliza hivyo?
Si kwa ubaya. Naweza kaa na wewe hapa. Mimi kwa majina naitwa Mary. Sijui mwenzangu aitwa nani?
Naitwa Aisha.
Aisha. Mimi nimetokea hapo nyuma tu. Mahali kwenye kuna makaburi mengi. Sijui na wewe mwenzangu unatokea wapi?
Makaburini?
Ndio.
Mimi naishi kule kwa mzee Haruni kule chini.
Oh, Mzee Haruni yule kule mwenye ng'ombe nyingi.
Aha, haswa huyo huyo.
Lakini yule Mzee Haruni watoto wake wote ni wajua. Weusi weusi wote. Mbona wewe rangi yako iko hivi?
Mimi mamangu mimi aliolewa kashaniza tayari.
Oh, mimi nimefurahi kukujua sababu we hapa kunakuja wageni wageni na labda inaweza kuwa labda wewe ni wifi yangu. Labda uko na bradangu ama labda mimi natembea na kakako. Sasa unaona ni vizuri tumejua. Anyway, hapa mbona umekaa hapa?
Nilikuwa namsubiria mtu. Ameniambia yuaje, ndio nilikuwa namsubiria.
Sasa mimi nilikuwa naelekea hivi, acha nikuache sawa. Lakini pia unaweza nitembelea tukaja tukajuana zaidi.
Pamoja. Usiwe na wasiwasi.
Haya, sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Haya.
Haya.
Mimi naona kuna vitu zenye tumeongea na yeye amenidanganya. Hajaniambia ukweli. Hata hiyo jina pia naishuku. Labda ni wale wale wageni wenye wameingia hapa, wale majini wenye wameanza kuchukua binadamu kuwatesa. Huyu dada ni wale wenye niliambiwa na jirani. Hawa ni wale wale majini wenye wamekuja. Sababu hata hiyo jina nimemuuliza amenipea kwa kusita. Hebu acha niangalie. Mimi naye hawanijui. Mimi ni yule Mary. Ni lazima nitawaonyesha. Yaani nitawatafuta pole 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 mpaka nizoeane nao wawe kama marafiki zangu. Lazima ngoma wataicheza. Wakati wa mwisho ngoma wataicheza, watajua mimi. Lazima niwaonyeshe.
Naam.
Nenda duniani ushirikiane na Sarafina na Amina, mchunguze hicho kinyanya ni nyanya aina gani, na kama kuna wengine binadamu wenzake wana shida pia mwachunguze wote, mniletee ripoti yao hapa tuweze kuingilia hiyo kazi mara moja.
Sawa mkuu. Lakini mkuu, hii kazi unataka tuifanye kwa muda gani?
Samia, nyinyi mnajua kazi tunayoifanya venye inaenda, hatuna muda wa kupoteza, ni haraka iwezekanavyo hiyo kazi tuingilie mara moja.
Naam.
Wewe ukifika hapo shikana na Sarafina na Amina, mfanye hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Ripoti inaingoja hapa haraka. Samia, ondoka.
Sawa mkuu.
Mbona hapa kunaonekana kuna nguvu hapa si ya kawaida. Kuna nguvu za kuzimu ziko mahali hapa. Hey, Baba tusaidie, tusaidie na hizi nguvu, tusaidie, utuondolee hizi nguvu. Asante Bwana, ninajua unaweza. Asante Masia, najua unaweza.
Huyu pasta huyu ni yule pasta yule. Hapana, huyu pasta atatuhangaisha. Huyu pasta itabidi tudili naye huyu pasta sasa.
Akishindwa Itabidi niende nipambane naye mimi mwenyewe. Hawezi kunishinda, si ni binadamu tu yule wa kawaida. Atanishinda vipi mimi? Hapana, haiwezekani, hawezi kunishinda. Wacha nipate ripoti ya hawa watoto, wakishindwa nitaenda mwenyewe na nitapambana naye na nitafanikisha hilo jambo.
Ametekwa nyara na nguvu za shetani. Shetani ameteka nyara watu wanadamu. Wanadamu wanahangaika Baba. Ni nini kilichofanyika kwa hanga hii Baba ya maombi yetu? Maombi yetu haifiki kwako Baba. Ninahitaji mkono wako na uwepo wako uweze kufungua watumishi wako Baba. Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Ninahitaji mkono wako ukashuke Baba, ukaweze kuponya wanadamu. Wanadamu wanahangaika, wana mateso, mahangaiko, tumetekwa nyara na shetani, majini zimetuteka nyara. Baba tuachilie, Baba tuachilie. Tunafunga kila aina ngome zote za majini za kufunga maombi yetu, na amurisha katika jina la Yesu Kristo, asina mamlaka, asiwezi mwanadamu hawezi tuandama tena. Tunajua tuna Mungu, na tukiwa na Mungu lazima tutashinda. Wanadamu msikate roho, msikate tamaa, maana Mungu yupo na Mungu ndio muwezo wa kila kitu. Ukimtegemea lazima utashinda, huwezi shindwa, lakini ukipigana mwenyewe utashinda, bali mwachie Mungu, atakuwezesha kwa kila jambo. Ninaona nguvu za shetani zimekuja kutuandama, zimeandama anga zetu. Ninafunga kila aina nguvu zote za ibilisi. Baba, tunahitaji nguvu kutoka juu Baba, ushushe na uangamize hizi nguvu za majini zote, tunaziangamiza katika jina la Yesu Kristo. Asiwezi tena. Tunafunga kila aina viumbe vyote vinayoshuka kutoka kule ibilisini, kutoka mapepo, kutoka jana, kutoka kule majini. Ninafunga zote nikiamurisha katika jina la Yesu Kristo.
Tayari umerudi na mwenzako. Haya, nipeni habari, kuna nini kinaendelea huko?
Mkuu, kuna habari nyingi zinazotendeka duniani.
Ndio.
Kuna hichi kinyanya kizee kinajiita Birahma.
Ndio.
Kizee kinyanya kizee.
Ndio.
Kipole lakini kinajua maneno mengi, kinajifanya kipole. Hadi tulipoingia hapo, upepo kaanza kuvuma. Tayari akaanza kusense kuna kitu kinafanyika. Hichi kinyanya sijui kinatoka wapi. Kinajua mambo mengi lakini mpole kama nini.
Amina.
Ndiyo mkuu.
Haya, Sami anayozungumza wewe umeyashuhudia, umeona?
Nimeshuhudia kabisa.
Ndio.
Huyo Birahma anayejiita Birahma ni kweli kabisa.
Ndio.
Tulipokuwa tuko mahali ni kama alihisi tupo sisi pale mahali.
Ndio.
Ndiyo mkuu, ana nguvu zake pia yule bibi.
Sawa kabisa. Je, kuna mwingine anasaidiana naye kama venye mkifanya mambo anakuwa mponyaji ama kung'ang'ana na huyo Birahma, yupo mwenzake?
Ndiyo, kuna yule pasta anajiita Pastor J pia.
Aha.
Alipopita mahali nilipokuwepo nilisikia kidogo moto kwenye, niliwaka moto kwenye mwili wangu.
Ndio.
Nikasikia mwili unasisimka mkuu.
Ndio.
Sasa sielewi huyu mkuu wa pasta ni wa wapi huyo pasta.
Inaonekana ni watu wawili wanatupiga vita duniani. Nyinyi mkifanya mambo yenu kuna mponyaji. Sasa basi, nyinyi itabidi mtarudi huko huko duniani na mimi najiandaa. Mimi nitakuja huko, nitangulieni mwende. Nijue Birahma huyu ni nani, Birahma anakaaje, na huyo pasta mnayofanya mambo yenu na yeye anaharibu ni nani? Eh? Mimi nitakuja, kwa hivyo tangulieni mwende. Sawa?
Sawa mkuu.
Wakati wowote mimi nitawasili duniani kuja kupambana na hawa watu wawili, kwa sababu vita sio mtu mmoja, washakuwa wawili. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya, nendeni.
Natumai kila pahali habari wameipata. Natumai kila pahali habari wameipata, isipokuwa huyu mzee wa mtando yuanikosea, sijui aliendea wapi, simuoni. Ikiwa hawa majini madogo madogo wanateremka wanaua watu namna hii, je, huyo Maimuna akishuka itakuwaje? Hii itakuwa kizaazaa hii jamani. Hey. Lakini mimi Bi Rahma ninavyojiamini na mizimu ya babu zangu bado ipo. Bado ipo mizimu ya babu yangu. Lazima wataniona mimi ni nani, lazima watanijua mimi ni nani. Hawezi nishinda kabisa hao. Maana nguvu zote ambazo niliachiwa na mababu zangu, wazee wa kitambo wale ambao walikufa wakaniachia mambo yote, majini hawezi nishinda. Maana binadamu roho zao za ulegevu legevu, lakini mimi Bi Rahma kwanza ule mganga wangu pia sijampata. Hizi habari sijui kama yuko nazo. Na huyo pia lazima nitamtafuta. Wacha nitoke toke kidogo.
Mbona umerudi haraka hivi? Kuna nini? Kuna shida gani? Kuna kitu gani kimetokea duniani?
Mkuu, kuna shida.
Shida gani?
Kuna bibi huko duniani anaitwa sijui Birahma, amenitishia hata uhai wangu.
Ameniangalia kweli kweli na ameniambia, amenipa muda wa kubadilika, la sivyo ataniangamiza.
Hapana, haiwezekani. Mimi jini Maimuna nikutume kazi huko duniani uende utishiwe na binadamu? Rehema, rahama, rahma ni kitu gani? Ha?
Lakini mkuu anaonekana ako na nguvu zaidi hata kunishinda mimi.
Ha? Hapana. Samia yuko wapi? Samia yuko wapi?
Nilimwacha huko duniani.
Nenda mtafute Samia mulete hapa. Haiwezekani binadamu kututishia sisi maisha. Haiwezekani.
Sawa mkuu.
Mimi jini Maimuna. Sarafina ameleta habari kutoka duniani kwamba kuna mwanadamu ametushinda nguvu. Mimi jini Maimuna natuma kizazi changu waende duniani kwenda kusambaratisha wanadamu wote wale waliotutesa. Eti kuna kinyanya kinaitwa Birahma, atanitambua mimi ni nani. Sarafina ameenda kumleta Samia. Akija hapa twarudi pamoja wote. Tukifika kwa kizazi chote tukisambaratisha wale waliotutesa wakati wa miaka 250 iliyopita. Haiwezekani. Mimi jini Maimuna nishindwa na mwanadamu, haiwezi kutokea siku kama hiyo. Mimi jini
Kuna mtu ananiita vipi? Lakini sinaangalia ukuta kila mahali, sioni mtu. Nani? Uko wapi? Kwa ukuta vipi? Ndani ya nyumba? Mahali hapa Baba, ninajua wewe ni Mungu mwema na unatenda. Hebu tenda kitu mahali hapa, maana haya masauti mimi sielewi, na kama kuna mtu anahitaji usaidizi, nahitaji nguvu zako zikashuke mahali hapa, ikashuke mahali hapa. Asante Baba, unajua utatenda tena tena tena. Kama kuna kitu hapa nataka ufanye.